Jina ni Olaisi Steven Lota, ni mkuu wa idara ya masoko na mawasiliano katika hospitali ya Aga Khan na taasisi ya utoaji wa huduma za afya. Kipindi hiki tutakwenda kuziba ule wigo au ule kulikuwa na gap ambayo inaonekana ya wazi kwamba kuna wagonjwa wanahitaji huduma lakini hawawezi kufika hospitalini. Kwa hiyo inapowalazimu kufika hospitali inakuwa vigumu kutokana ama na hali ya ule mgonjwa, lakini pia kwa wakati ule usalama wa ule mgonjwa unakuwa ni mdogo. Kuna magonjwa ambayo kidogo ni hatarishi. Tunafahamu kabisa kuna watu wenye matatizo ya moyo, matatizo ya mfumo wa mkojo au pengine matatizo ya figo, matatizo ya kisukari ambao wameishiwa hata na nguvu, lakini kwa kutumia teknolojia hii akiwa nyumbani sasa anaweza kupata huduma pale pale alipo. Na hii inatuunganisha moja kwa moja na huduma zingine ambazo tunafanya majumbani kwa sasa. Tumeanzisha mfumo wa home care ambao sasa hii inaweza kuwa ni nguzo saidizi katika kuhakikisha kwamba maboresho na ufanisi katika huduma hiyo inakwenda kuwa ya ngazi ya juu. Lakini kikubwa ambacho alizungumzia pia wakati huu tunapozungumzia matatizo ya magonjwa yale ambayo ni changamoto ya upumuaji, basi hiki ni kipindi ambacho pia pengine wagonjwa sehemu mbalimbali ya nchi na nje ya nchi wanaenda kunufaika, kwa sababu unaweza kumpata daktari pale ulipo na ukasaidika na kufahamu kwamba ni kitu gani ufanye, ni kitu gani cha kufanya na kuweza kurahisisha kile ambacho kilitakiwa kikufikie. Niseme tu kwamba kuna huduma za muhimu ambazo zinaweza zikawa zinachangiwa katika uzinduaji wa app hii. Itasaidia wewe kumpata daktari wa aina yoyote. Kuna madaktari bingwa wa mfumo wa upumuaji, kuna madaktari bingwa wa mifupa, kuna madaktari bingwa wa moyo, kuna madaktari bingwa wa kina mama, kuna madaktari bingwa wa watoto, kuna madaktari bingwa wa matatizo ya afya ya akili, kuna madaktari bingwa wa saikolojia, kuna madaktari bingwa wa mfumo wa chakula na ini, kuna madaktari bingwa upande wa meno na macho. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni wigo mpana ambao unakwenda kufunguliwa kwa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuboresha huduma za afya. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba inaongeza uhifadhi wa taarifa au siri za mgonjwa. Privacy au confidentiality ya mgonjwa ni kitu kikubwa sana ambacho kinatakiwa kilindwe na taasisi inayotoa huduma, lakini pia na yule mpokeaji awe na ile confidence wakati anapokea huduma hiyo. Kwa hiyo hii pia itasaidia katika kuhifadhi zile taarifa kwa kutumia kwa kutokuvunja zile sheria za afya ikiwepo hili la uhifadhi wa siri za mgonjwa. Lakini kwa ujumla kama taasisi tunakwenda kufaidika na mfumo huu kwa sababu utarahisisha utoaji wa huduma zile za kurifaa wagonjwa wa rufaa samani, kutoka taasisi moja kuja taasisi yetu, lakini kutoka katika vituo vyetu popote pale nchini kuja katika hospitali yetu kubwa, lakini kutoka katika hospitali zingine kuja katika hospitali yetu hii. Na hii inaonekana kuwa ni faida kubwa kwetu kama Watanzania na kama watumiaji. Lakini niseme pia swala la gharama katika hili ni kitu ambacho kimeangaliwa zaidi.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.